Ndiũĩ kana rĩu nĩ mũhonu.
Margaret Wairimu ni mamake mwenda zake Samuel Gitau almaarufu Samji aliyeaga kwenye mkasa wa ndege aina ya helikopta iliyoanguka ziwa Nakuru Oktoba 21 mwaka 2017. Anatupa kumbukumbu za alivyomwona mwanawe mara ya mwisho.
Akaniita kwa mkutano ya wamama, ilikuwa ya Susan Kihika huko Showground. Nikaenda na hatukuongea, lakini nikamuona na akaniambia, "Mam, unaona venye nakuaga busy ndio sichukuagi simu saa zingine." Hiyo ndio tuliongea na yeye mwisho.
Anatupa taswira ya maisha yalivyobadilika baada ya ajali hiyo na kukosekana kwa mwili wa mwanawe. Wairimu anatuarifu kuwa haelewi kinachoendelea kuhusiana na fidia ya watoto wao.
Tukaambiwa sasa ni insurance. Susan Kihika mwenyewe ndio akatuchagulia wakili Kithure Kindiki. Sasa tukaenda, kuna makaratasi tukasign, tumesign tena, tumesign, hiyo ikaisha. Sijui mimi kwangu siwezi danganya.
Akirejelea ajali ya gari kwenye feri katika kivukio cha Likoni Mombasa, Wairimu anajiuliza maswali chungu zima, iweje watoto wao hawakupatikana? Upande wa pili, hapa ni nyumbani kwa Gachuki Mwangi. Picha hii ndiyo tunakumbana nayo ikiupamba ukuta wa nyumba yake, kumbukumbu ya mwanaye Veronica Muthoni. Nje kaburi hii ikiwa ishara ya alikolazwa mwanawe. Gachuki akitueleza uchungu alionao kumpoteza mwanawe.
Saa hii tukikumbuka mwaka wa kuisha wa pili, tungetaka hata sisi tuwe tuna ukumbusho wa maana, sio kama hii mmejionea ati wao watoto wetu walituaga huko Lake Nakuru na hatuna nguvu.
Amesalia kufanya ukumbusho peke yake kwa njia ya kupalilia kaburi la mwenda zake. Anasema imekuwa vigumu kupata fidia licha ya ahadi walizopewa na viongozi waliohudhuria mazishi ya mwanawe.
Imekuwa ni miaka miwili ya majonzi kwa jamaa, ndugu na marafiki ya waliopoteza maisha yao kwenye mkasa wa ndege katika ziwa la Nakuru, wengi wakiachwa na kumbukumbu za picha na makaburi. Wengi wanaiomba serikali kwa sasa kuwafidia na ili wakaweze kurudia maisha yao ya kawaida. Nikiripotia K24 kutoka hapa mji wa Nakuru, jina langu Kigotho Mwangi.